Anapoenda kwa mtu asiye na elimu anampa hela kwa sababu anajua tayari hana elimu, na hata muuliza kwa nini unanipa hela badala ya kunitambulisha hela ni zako. Kwa hivyo wagombea wawe committed, wautambue ule upendo na nchi walionao ndani yao, hata wakaamua kugombea, wawaelimisha hawa watu ili hata wasipopita wao, basi apite yule ambaye ataipeleka hii nchi pamoja na yeye aliyeshindwa katika mahali pazuri zaidi.
Asante.
Naomba kuongezea kidogo.
Asante sana. Ya leo kali. Ngoja nimuulize, nilikuwa nataka nimuulize Grace kitu kimoja alafu tutaendelea. Yaani leo mimi naona kama twende overtime. Swali langu ni hili kwako Grace, kwamba mpaka sasa hivi wewe unaelewa hao, tuseme kama ni wagombea urais, unaelewa wao wanaleta sera gani, watakuletea maendeleo gani na yana utofauti gani kati yao? Wewe kama Grace unaelewa?
Mimi kama Grace, kuna wengine ambao naelewa wanaleta nini, lakini kuna wengine ambao, kwa mfano tu, labda nitoe mfano, nilikuwa natembea mjini nikaona picha ya mgombea mmoja, nilikuwa sijawahi kumuona kabisa na wala sielewi sera zake ni zipi na nini, lakini kwa wale ambao nafahamu, zingine zina utofauti kidogo, lakini nyingi sana ni zile zile zilizobadilishwa kidogo. Kwangu mimi ndio hivyo.
Kwa hiyo unaelewa baadhi zao, nyingine hazieleweki, nyingine hazina tofauti kabisa.
Naam. Hamna utofauti, zingine hazina utofauti, lakini zile ambazo wanazileta mpya ninazielewa
Na habari zako huwa unazipata wapi?
kwenye magazeti na siku hizi hizi Facebook, Twitter zinatumika sana.
Sawa. Naomba hata nikuulize swali fulani hivi kwamba okay, kwa sasa hivi kama amesema Grace kwamba kuna baadhi ya vitu kama hawajavibadilisha sana. Kuna sehemu nilisoma kwenye gazeti kwamba inasema naomba wasije na sera zote mpya, zile ambazo hawajazitimiza naomba waendelee na hizo. Wewe kama mtu ambaye uko kwenye habari unaonaje? Maana si ajabu umesikia mengi kwa hii miaka iliyopita, unaonaje waendelee na zile zile ambazo zile ahadi ambazo hazijatimizwa, ama wakati umeenda mambo yamebadilika, basi tusikie kitu kipya?
Ni bora pia wakatekeleza ambao hawajatekeleza, lakini kutokana na ushindani uliopo na mabadiliko yaliyopo, lazima pia inabidi waje na vitu vipya kulingana na mabadiliko yaliyopo ya sayansi na teknolojia, na dunia inabadilika. Lakini unajaribu ukiangalia pia katika baadhi ya sera za vyama vingine zinakuwa zinafanana pia na chama kilichopo madarakani. Lakini pia na wasiwasi wangu mwingine ni kwamba kuna baadhi ya wagombea ambao wanasema kwamba watatoa elimu bure kutokea shule ya msingi hadi kidato cha sita. Sasa sidhani kwamba labda inawezekana ikawa ni kauli tu za kuombea kura kutoka kwa wapiga kura, na baadaye wakapewa hizo nafasi washindwe kutekeleza kwa vitendo, kwa sababu lazima pia watueleze kwamba hizo pesa watazipata wapi katika kutoa elimu hiyo bure kutoka shule ya msingi hadi kidato cha sita na hadi chuo kikuu. Ni jambo zuri kama hiyo itakuwa ndio hivyo, lakini ni kweli watatekeleza hivyo?
Amala. Asante sana. Najua kuna maswali mengi na swali la mwisho ambalo nataka nimuulize Max, yani wa leo, timu ya leo. Sawa. Swali langu ni hili, kuna ambao watasikia vitu, yani kuna baadhi ya vitu tumeongea hapa, watu labda wanaweza kawa wanaangalia wanasema unaona ni yale yale. Ukweli hata wao wanaongelea mambo hayo hayo. Wewe unataka uambie kitu gani watu ambao hawataki kusikia habari za uchaguzi, hawataki kusikia mambo ya siasa na si uchaguzi na si mgombea gani? Unaweza ukashauri kitu gani?
Binafsi mimi kama Maxence, na washauri wa Tanzania ambao asilimia kubwa na mimi wamejiandikisha, kwa sababu watu wengi walijiandikisha wakitegemea kile kitambulisho kitatumika katika nafasi tofauti. Wasiichezee nafasi hii. Ni nafasi inayopatikana mara moja ndani ya miaka 5. Ikitumiwa vizuri inaweza kukusaidia ndani ya miaka 5. Ukichukua shilingi 5,000 au 10,000 haiwezi ikakusaidia ndani ya miaka 5. Utaila siku hiyo itaisha, lakini baada ya miaka 5 itaendelea kujutia. Kwa hiyo nashauri vijana, watu wazima, wazee, tushirikiane. Tanzania hii ni yetu sote. Haijalishi akitarudi chama tawala, haijalishi ataingia mpinzani, lakini tunahitaji kiongozi wa kulifikisha taifa palipo pazuri na penye neema. Tanzania ni neema, inawezekana.
Asante sana. Nashukuru. Nashukuru sana. Wageni wetu, asanteni sana. Kwa leo tunaishia hapa. Usikose kujiunga nasi Alhamis kwenye kipindi kingine cha Uchaguzi Express Live. Naitwa Modesta Lilian Mahiga. Vijana, kura zetu ziongee. Nawatakia usiku mwema. Kwaherini.
Naomba niwape peni.